Manusura wa shambulizi la matatu lililotekelezwa hapo jana ama lililotekelezwa hapo jana huko Mandera wameelezea matukio kabla ya mlipuko uliowaua watu 7 na kuwajeruhi watu wengine 13. Imebainika kuwa dereva wa matatu hiyo hakufuata agizo la maafisa wa usalama waliokuwa wameweka kizuizi katika barabara hiyo ya Arabia kuelekea Mandera kabla ya shambulizi hilo kutekelezwa. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mandera wametoa wito wa kuharakishwa kwa uchunguzi wa kisa hicho huku wakisisitiza haja ya kuimarisha usalama katika eneo hilo ili kukomesha kutokea tena kwa mashambulizi kama hayo. Mwanahabari wetu Serfine Achieng Ouma na habari zaidi.
Hofu imezidi kutanda katika kaunti ya Mandera kufuatia shambulizi lililosababisha vifo vya watu 7 katika eneo la Hargarso kwenye barabara kuu ya kutoka Arabia kuelekea Mandera. Abdi Ibrahim ni miongoni mwa manusura 13 waliojeruhiwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugonga kilipuzi kilomita 10 kutoka mji wa Mandera.
Kabla ya mlipuko, maafisa wa usalama walijaribu kutusimamisha njiani, lakini hatukusimama. Nikasikia mlipuko mkubwa na siwezi eleza kilichofuata. Nimejipata tu hospitalini.
Kiini cha shambulizi hilo bado hakijabainika, lakini maafisa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi pamoja na mashirika mengine ya usalama wameanzisha uchunguzi wa shambulizi hilo. Mshukiwa mmoja aliyepatikana katika eneo la mkasa huo bado anasisitiza kuwa hana hatia na anazuiliwa katika kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi.
Sikuhusika kwa kusababisha mlipuko huo mimi. Nilikuwa nachunga ng'ombe wangu msituni na sijui ni nani alichimba hili shimo.
Viongozi wa kaunti hiyo wameshtumu shambulizi hilo na wametoa wito kwa mamlaka husika kuimarisha usalama katika kaunti hiyo ambayo imekuwa ikishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara.
This is the third time actually in this scenery that lives have been lost. One time we have lost quite a number of security personnel. Again, we have lost civilians. A bus has just, I think it's almost a year ago or something close to it, that has been hit by this same IED. And we have lost 5 lives in that bus attack. We have now again lost 7 lives. We are appealing to the government of Kenya to come up with strategies on issues of this IED. Indeed, they should think of coming up with a technical way of handling these IEDs, detectors that can be able to detect IEDs.
We are requesting, or rather asking the President of the Republic of Kenya to invoke his powers to ensure Kenya Defense Forces safeguard the territorial integrity of this nation.
We are also asking the government to ensure that this road is completed, because if there is tarmac on this road, these incidents will reduced. So I would wish the government to enforce more vigilance and more patrols so that this kind of incidents don't take place.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali za kaunti ya Mandera. Nikiripotia Darubini, naitwa Serfine Achieng Ouma.